Mahakama za Kenya wamenipa nafasi nyingine ya kuniachia huru sasa rasmi na kwenda kuendelea na shughuli zangu.
Tumepokea taarifa kutokea kaunti ya Mombasa nchini Kenya ambayo inamhusu msanii mkongwe wa muziki hapa nchini, si mwingine bali ni Seif Shabani ambaye ni maarufu kwa jina la Matonya, ambapo ameithibitishia AyoTV na Millard Ayo ya kwamba ameachiliwa huru na mahakama iliyopo katika eneo la Shanzu, kaunti ya Mombasa huko nchini Kenya baada ya kuwa amekabiliwa na mashtaka ya ubakaji. Utakumbuka ya kwamba siku ya Alhamisi ya Aprili 9 ilitangazwa ya kuwa Matonya alikuwa amefikishwa mahakamani akiwa anakabiliwa na shitaka la ubakaji, na baada ya kusikilizwa kwa pande zote mbili, mahakama iliweza kumruhusu mshtakiwa kuweza kupewa dhamana ya shilingi 500,000 za Kikenya ambazo zilikuwa ni sawa na shilingi milioni 10 za Kitanzania, huku akipewa na sharti jingine la kuwepo mdhamini mmoja ambaye ni raia wa Kikenya mwenye dhamana ya kiasi hicho. Utakumbuka kama sehemu ya masharti ya dhamana, Matonya alitakiwa kuwasilisha pasipoti zake mahakamani na hakutakiwa kuruhusiwa kuondoka Kenya bila ruhusa maalum za mamlaka ya mahakama, na hata taarifa yake iliweza kuzifikia mamlaka za uhamiaji ili kuweza kumzuia kuondoka nchini humo bila idhini ya mahakama. Utakumbuka kesi hiyo ilitajwa tena Aprili 30. Leo hii Matonya amethibitisha kwamba tayari ameachiliwa huru na kupewa nyaraka zake zote kama pasipoti na vitu vingine ili aweze kusafiri na kurejea Tanzania.
Mimi leo sitakuwa na mengi ya kuongea, labda tutapata wasaa muda mwingine tutaongea zaidi, lakini asante pia mahakama za Kenya wamenipa nafasi nyingine ya kuniachia huru sasa rasmi na kwenda kuendelea na shughuli zangu. Kiukweli nina mengi ya kusema, lakini Mungu anasema au ndugu zetu wanasema, ukiwa na furaha sana au ukiwa na hasira sana unatakiwa uchunge ndimi yako. Kwa hivyo furaha inaweza ikazidi nikaongea yasiyofaa. Niseme asante Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin, kwa kila njia ambayo umenipitisha. Na jingine tu, maana niliulizwa maswali, Matonya, sasa Kenya mbona itakuwaje usiende? Mimi niwaambie tu ndugu zangu wa Kenya, siko tayari kupoteza upendo ambao tuliutengeneza ndani ya miaka karibia 19 20 au 10 na kitu hapo, alafu kwa tatizo au matatizo ya watu wachache, na sijui limetokea tokeaje, limetengezwaje mpaka likanikuta niko pale nilipokuwa, lakini nimewasamehe na siko tayari nipoteze upendo ambao nimeutengeneza kwa muda mrefu na ndugu zangu wa Kenya. Kenya na Tanzania ni mandugu, kwa hivyo siko tayari kwa ajili ya watu wachache niharibu upendo wa watu wengi. Mimi nitaendelea kuwapenda na niko pamoja nanyi, na Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki Kenya pamoja na Tanzania na watu wake.
Katika hatua nyingine, Matonya hakusita kuwashukuru Watanzania pamoja na wadau mbalimbali ambao walijitokeza kumsaidia wakati alipokuwa na kesi hiyo kule Mombasa nchini Kenya.
Kwanza niseme asante familia yangu ya Ayo. Kiukweli Vidox, leo naweza kusema tu asante Mungu kwa kuwa Mungu amesema tukubali na kusema asante kwa zuri na baya. Kwa hiyo narudisha baraka zote kwake, lakini pia niseme asante familia yangu ya Rama Msomi, asante mama yangu mzazi Zuhura Hussein Mkoko, asante mzazi Chief Kiumbe, familia yangu, mlezi wangu, my brother. Kwa hiyo nasema asanteni sana kwa upendo, lakini pia niseme asante ndugu zangu wote wa Tanzania, wote kiujumla wao, wakilia na mimi kwenye mashida, kwenye furaha, nikiwa nao kwa dua na maombi. Lakini pia niseme asante familia yangu pia ya Kenya yote kiujumla, ndugu zangu wa Kenya, mashabiki wangu. Kiukweli tangu niko jela na mpaka napata dhamana nje ya jela, hata nikifika saluni kwenye huduma ndogo ndogo, nikifika supermarket, pole zimekuwa nyingi. Nimeona upendo wa ajabu ambao kama Mungu asingenipitisha huku pia nisingeuona upendo wao. Kuanzia jela, kiukweli huwezi kuamini, mpaka jela tumepata nafasi ya kuongea na ndugu zangu waliopata matatizo ndani ya jela. Kwa nafasi ya kipekee kabisa niliandaliwa siku maalum, nikaongea na ndugu zangu waliopata matatizo jela na kuwapa faraja na nguvu na moyo, na kuimba tuliimba nao. Kiukweli Mungu ana kila sababu ya namna ambavyo mtu anakupitisha. Kwa hivyo na asante Mungu na kushukuru sana, na kushukuru leo pamoja na kesho yangu.
Kama ulivyosikia, hii ni AyoTV na ripoti taarifa inayomhusu msanii mkongwe Matonya ambaye alikuwa kule nchini Kenya kwenye kesi ambayo ilikuwa ikimkabili ya mashtaka ya ubakaji. Mimi naitwa Vido Vidox, reporter AyoTV ENT.